Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kuimarisha usalama wa raia na mali zao katika maeneo yote ya mkoa wa Mbeya pamoja na viunga vyake kwa kufanya doria pamoja na misako yenye tija ili kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya tumeweza kukamata takribani watuhumiwa 176. Hao waliokamatwa wana makosa mbalimbali. Makosa hayo ni kama vile mauaji, watuhumiwa ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya, uvunjaji wa nyumba na wizi, lakini vile vile kuna watuhumiwa ambao wamekamatwa na nyara za serikali na wengine wamekamatwa na pombe haramu ya moshi. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watatu. Wa kwanza ni Kennedy Richard maarufu Maji Ulaya, huyu ana umri wa miaka 26 na ni mkazi wa kijiji cha Garura wilaya ya Songwe mkoani Songwe. Na mtuhumiwa mwingine ni Msafiri Peter Mwahonje maarufu wa Kwetu, huyu ana umri wa miaka 48, ni mkazi wa Matundasi wilaya ya Chunya. Na mtuhumiwa watatu ni Uhuru Ulaya Sukwa mwenye umri wa miaka 63, huyu ni mkazi wa Magamba wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Hao wote wameshikiliwa na Jeshi la Polisi kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara mmoja wa madini ambaye anaitwa Peter Bruno Mteta mwenye umri wa miaka 59, mkazi wa Matundasi wilayani Chunya, ambayo yalitokea Oktoba 12 mwaka 2024 majira ya saa 2 za usiku. Na mauaji hayo yalifanyika kwa kumpiga risasi mgongoni akiwa nyumbani kwake. Baada ya tukio hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya likitumia kikosi chake maalum cha ufuatiliaji wa matukio makubwa liliweza kuanza upelelezi chini ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai na kuanza ufuatiliaji wa tukio hili. Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 huko katika kijiji cha Ubaruku kilichoko katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, watuhumiwa wote watatu walikamatwa kuhusiana na tukio hili na wakiwa na silaha iliyotumika katika tukio pamoja na risasi ambazo zilikuwa zimebakia ambazo pia walikuwa wanaendelea kujipanga kwa ajili ya kufanya uhalifu mwingine. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi pia linamshikilia mtu mwingine ambaye anaitwa Hamza Shizia Kasunga, huyu ana umri wa miaka 50, ni mkazi wa Magorofani jijini Mbeya. Na yeye anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Amy Fredi Mwasile mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Forest Magorofani jijini Mbeya. Anashikiliwa kwa kosa la mauaji kwa kumpiga na kitu kizito sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia kifo. Na tukio hili limetokea tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024 huko mtaa wa Forest Mpya jijini Mbeya. Na chanzo au sababu ya mauaji haya ni wivu wa mapenzi, akiwa akimtuhumu mke wake kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine ambaye ni mwanaume. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikimbia na ufuatiliaji uliweza kufanyika, ndipo mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 majira ya saa 9 alasiri katika mji mdogo wa Tunduma ulioko mkoa wa Songwe, mtuhumiwa alitiwa hatiani, alikamatwa kwa maana nyingine na kufikishwa katika kituo cha polisi akiwa katika mpaka wa Tanzania na Zambia akijipanga kuvuka mpaka kwa ajili ya kutoroka